Jeshi la polisi limekamata shehena ya mirungi katika kijiji cha Twanga wilayani Kiteto mkoani Manyara na watuhumiwa kutokomea pasipojulikana. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara leo hii ICP Katabaz amethibitisha kutokea kwa tukio hili na hapa anaeleza.
Ni kiasi cha mirungi, hizo dawa za kulevya aina mirungi, takribani kilo 90 na amini bunda 94, ambazo ni zaidi ya kilo 50. Zimekamatwa, zilikuwa zimefungwa kwenye matenga na zikiwa zinasafirishwa kwenye pikipiki, na mara tu wahusika baada ya kuona wanafuatiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara walitelekeza pikipiki hiyo, na mpaka sasa tunaendelea kuwasaka. Hii ikiwa ni eneo la Matui, mji mdogo wa Matui ambapo uko wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara. Kwa hiyo pikipiki tunayo pamoja na kielelezo, dawa za kulevya aina mirungi. Mimi nilitoe rai kwa wananchi hususan wilaya ya Kiteto, lakini kwa Manyara nzima kwa ujumla kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tumejipanga vizuri, njia zote tumeziziba. Kwa hiyo wasione kwamba wanakwepa kupitia Babati, watapitia wilaya ya Kiteto kupitia Simanjiro mpaka Kiteto. Tumedhibiti njia zote. Kwa hiyo watu wote ambao watajihusisha na biashara hii hatutawaonea muhali, tutawakamata na sheria itafuata mkondo wake. Kikubwa tu wananchi wajue madhara ya dawa za kulevya. Serikali imekataza matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo mirungi.
Wilaya ya Kiteto imekuwa ikikabiliwa na changamoto za madawa ya kulevya aina ya mirungi, na hapa tunamtafuta Dr. Dennis Yohana Misese ili kujua madhara ya kutumia dawa hizo.
Serikali imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana angalau kuhakikisha inazuia vijana na watu wazima ambayo ni tegemezi kwa taifa la kesho au taifa la sasa, kwamba huyu mtu, wewe fikiria, mtu hawezi kupata usingizi mpaka atafune mirungi Au ili siku yake ishe vizuri lazima atafune mlungi ndipo apate usingizi.
Nikiripotia Radio 5 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.